Bana, siri so siri tena, mambo hadharani. Msanii kutoka nchini Kenya, msanii mahiri ambaye anajulikana kama Khaligraph Jones ameibuka tena baada ya watu kufananisha jumba lake la kifahari na kile ambacho tunachokiita mall. Kwa maana humu nchini mall ama malls ni majumba ambayo yamepata umaarufu zaidi, kwa maana Wakenya huwa anaenda pale kununua vitu tofauti tofauti. Hiyo Khaligraph Jones ni jamaa wa kupigiwa mfano, ametuonyesha kile ambacho huwa tunachokiita mafanikio, yani ile hali ya mtu kupata tija chanya kwenye maisha yake. Siku ya jana Khaligraph Jones alionyesha collection ya kofia, viatu, yani tuseme tu ni mavazi, ambapo ni sehemu fulani ndani ya jumba lile ambapo Khaligraph ameweka viatu kadha wa kadha, kofia na mavazi. Sasa ni kama anajaribu kuwakejeli wale ambao walikuwa wanasema kuwa jengo lake ni kama mall. Sasa amefika pale, anajaribu kuchagua chagua kiatu ambacho kinampendeza, alafu anauliza swali, atalipia wapi? Sasa hiyo hali ya yeye kuulizia swali ya kuwa atalipia wapi, yani anataka kuonyesha watu ya kuwa hii ni mall kweli jinsi walivyokuwa wakisema. Sasa kuna wengi ambao wanajiuliza maswali kibao kuhusiana na msanii huyu. Hivi ni viatu ambavyo mtu anavaa saa ngapi na kwa mwaka mmoja anaweza vaa viatu kama ngapi hivi? Sasa ameweka video hii na akaandika caption akasema, ndio kuanua luku LC Waikiki. Have a nice day guys. You will respect the OG, respect the OGs. Sasa juzi watu wakasema kuwa jumba lake ni kama mall. Sasa watu wakatengeza picha tofauti tofauti, kama watu wanashuka kwenye kile ambacho tunachokiita lifti, kuonyesha kuwa jumba la Khaligraph Jones ni kama mall. Sasa ameweka video hii, sasa ameonyesha collection ya viatu tofauti tofauti na vile vile mavazi tofauti tofauti. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao hapa. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Tumbili ameandika till number inafanya nini kwa keja bro. Sasa ameuliza till number inafanya nini kwa jumba la Khaligraph Jones. Alafu Nameless ambaye pia ni msanii humu nchini ameweka emoji za kucheka na emoji za fire kadhaa na vile vile emoji za mkono wa kushukuru. Alafu kuna mwingine ambaye anajulikana kama B Boy Yusuf ameweka mkono wa kushukuru. Young J Graph ameandika hapo akasema Malisa wao kabisa. Alafu Arieta akaandika blessing OG. _at_sana nito amesema hii Manson tunafaa kuhold housewarming mwenda. Guest artist OG aka Babadeas aka Omolo and the rest. Alafu Flex akaweka emoji kadhaa za kucheka. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Telems Stevie ameweka emoji kadhaa za kucheka. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama K Teddy Natural amesema OG tutatembelea lini kwa mall kabla lunch, akaweka emoji za fire. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama Wabwile _is_innocent ameandika OG naweza pata spot ya kuuza smoky aki. Alafu Easy_black anasema uko shopping kejani, yani anafanya shopping ndani ya jumba lake. Alafu ZJ Heno anasema fakadem. Alafu kuna wengi tu kuna mwingine anajulikana kama Dennis Keton amesema beating them in their own game. Kwa maana ukikumbuka hapo mwanzoni walisema jumba lake ni kama mall. Sasa Khaligraph ni kama anajaribu pia kuwakejeli wale ambao walikuwa wanasema jumba lake ni kama mall. Sasa amefika pale anajaribu kusema kuwa ananunua viatu, ijapokuwa ni room ambayo iko ndani ya jumba lake pale, na kuna collection tofauti tofauti ya viatu, mavazi, kofia na vitu kama hivyo. Kuna huyu ambaye anajulikana kama GJ Kennedy anasema OG ni OG, hata Mondi anamwamini, hana vipindi, akifanya matokeo inakuwa matokeo kweli, si kufurahisha umati. I need this kind of problem. Ukishafikia kiwango cha nyumba yako kufanikishwa na mall, mwana katusua kishenzi si masiala. Alafu mwingine anajulikana kama Head Boy wa Kamiti anasema rich nigga problem, akaweka mikono ya kushukuru. Alafu huyu anajulikana kama Tom Daktari, mchekeshaji humu nchini, anasema kuwa thanks mazee, Nitapitia iko floor gani hapo kwa mall? Talia Oyando akaandika Molo, akaweka emoji kadhaa za kucheka. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama Yvonne Afro Street amesema when they throw stone at you, collect and build an empire. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa na wale ambao wanamfuatilia kwa ukaribu Khaligraph Jones baada ya yeye kuamua pia kuwakejeli, yani kutengeza kile ambacho tunachokiita kwa Kiingereza sarcasm kuhusiana na jambo ambalo watu wanasema kuwa jumba lake ni kama mall. Sasa Khaligraph Jones anasema yeye anafanya shopping sasa, vile mmesema ni mall, yeye anafanya shopping ya viatu. Ni video ambayo imesha attract ma likes zaidi ya 45,000 hivi kwenda mbele. Kwa hiyo ni habari ambazo zinazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254. Naona pia comment ya jamaa kutoka Tanzania anaitwa Hans Kana ambaye ameweka emoji kadhaa za kucheka. Alafu niliona pia comment ya jamaa mwanamuziki ambaye anajulikana kama Okelo Max. Ameweka emoji hapa kadhaa za fire na kofia ya King. Sasa bana, usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Tuko ange zaidi kama Habari 254, Bonga Tube, Michael Wenemhusia na Fazul Halid. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.